Yeah.
Aha. Sikia. Yo, oya kikao, kikao cha kamati kusema kikao, kikao.
Kikao cha kamati kuu. Cha kamati kuu.
Oya kikao, kikao.
Cha kamati kuu.
Oya kikao, kikao.
Cha kamati kuu.
Sema kikao, kikao.
Cha kamati kuu.
Oya kikao, kikao.
Cha kamati kuu.
Ah ah ah, kikao.
Cha kamati kuu.
Ah ah ah, kikao.
Cha kamati kuu. Design Zungu amekuwa kama yeye ni mgeni.
Mm. Zungu. Zungu anataka kufeli uje.
Mwanzoni yani kama ameanza kutusikilizia hivi, hao jamaa wanataka tufanye nini?
Anaona vipi ah?
Anyway, tuko hapa kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani kwenye The Industry ya siku ya leo, ambapo tuko na Zungu Snay, lakini pia tuko na Idi Desire.
Ndiwo. Yes.
Yeah.
Idi Desire.
Hawa kila mmoja ana jambo lake.
Mm.
Lakini tunachojaribu kuangalia leo hii ni industry yetu kuwa fair kwa kila mtu.
Mm. Kila mtu aweze kupata fursa na nafasi.
Yeah. Yani sawa sawa na mtu mwingine, au sio?
Yes. Bila kubagua.
Bwana, kuna siku moja
Ah.
niliwahi kuchat na nani? Niliwahi kuchat na Nash MC, Maalim Nash.
Yep. Mm.
Katika ile siku ya michano ya Ijumaa akaniambia, oya, kuna mwanangu mmoja bwana.
Mm. Alikuwa anatuangalia by the way. Yeah.
Akasema kuna mwanangu mmoja inabidi siku moja umlete hapo.
Mm. Mm.
Nani?
Mm.
Unajua mimi na Maalim Nash kabila moja na nini, kwa hiyo tunataniana huko.
Eh.
Nani akaniambia bwana, kuna jamaa anaitwa Idi Desire.
Mm.
Yeah.
Nikamwambia, nikamchukulia poa Idi Desire, nikamwambia poa, kuna siku nitamuita.
Mm. Mm.
Alafu kwa hiyo mimi mada pia inanihusu tena na style kupiga makonzi hata matatu.
Yeah. Ah, sio makonzi. Mpo uende jela hata siku mbili.
Ngumi. Jela siku mbili utanionea. Unaona sasa?
Eh.
Kuna siku nikakutana pia na Idi Desire kwenye group la WhatsApp.
Mm. Yaani hapo ukiwa kama unamchukulia tu, yani
Yaani namchukulia kama msanii mwingine, yani ni kama na chat na Sentano ama Juxi ama Maalim Nash mwenyewe.
yeah. Lakini uliko hapo ukiwa na wazo kama ni underground dogo.
Ye ni underground, yani namchukulia dogo underground.
Yeah.
Kwa hiyo Nash alivyonitumia namba yake, sikuwahi kuipiga ile namba.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa sijui ni mtu wa aina gani.
Chochote. Yeah.
Umenielewa?
Mm.
So nilipokutana naye kwenye group letu la WhatsApp la wasanii wasanii huko, nikamwandikia inbox bila kumjua na bila kujua kwamba hiyo namba pia nimewahi kupewa na Nash na sikuisave.
Mm. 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 Na haukuisave. Yeah.
Mm.
Nikaambia bwana, hebu naomba unitumie sauti tu, simulie tu chochote kizuri au kibaya ambacho kimewahi kukukuta.
Mm. Yeah. Mm.
Nimemwandikia.
Yeah.
Alafu yeye akawa ananijibu kwa voice note.
Yeah.
Kwa hiyo nataka nikutumie nizungumze kitu gani? Sasa mimi nikaanza kuona udogo, mbona dharau?
Mm.
Mimi naandika na nitumia voice note.
Mm.
Kwa nini? Mimi nikaanza kumind.
Yeah. Na mbwa ulivyo short tempered.
Umenielewa si?
Eh.
Nikamind.
Eh.
Nikamind, hakuniambia chochote.
Mm.
Akaja akatuma ile sauti.
Mm.
Nikaja nikaisikiliza ile sauti.
Mm.
Oya wanangu huko mnataka kujua sauti yenyewe ilikuwaje?
Yeah.
Yeah.
Mchizi anasimulia, amejitambulisha, alafu anasimulia kwamba alizaliwa akiwa anaona, alafu baada ya muda mdogo akakosa uwezo tena kuona, akawa hawezi tena kuona.
Mm. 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 Yeah. Yeah, aliumwa. Aliumwa.
Na ndio yuko hivyo mpaka leo hii tunavyozungumza na tuko naye hapa studio.
Yeah.
Yeah.
So kumbe mimi nilikuwa na mind ninavyomtumia maneno, yeye anatuma sauti, kumbe yeye alikuwa anaona ngoja nirahisishie ili mradi tuende sawa.
Yeah, anatuma voice note. Yeah, jambo liende. Yeah.
Yeah.
So baada ya pale nikajisikia vibaya sana baada ya ile story.
Mm.
Na tangia kwa Idi Desire kiukweli kabisa amekuwa ni mshikaji wangu.
Mm. Yeah, nimeona amekuja umemkumbatia mpwa.
Ah, really?
Yeah, yani yeah.
Bonge moja la big hug inaitwa ile. Yeah.
Idi Desire karibu sana ise.
Yeah, really. Asante sana brother.
Mambo vipi?
Kwanza mimi nimefurahi kukusikia, yani kukutana na wewe.
Yeah.
By the way, wewe mimi yani wewe nakushabikia way back.
Mm.
Yeah, umeniambia mtoto wa marehemu nini?
Mm.
Tangu huko
Hiyo ngoma hata Dabo ingekuuliza hujui hiyo. Niko mimi jamaa mmoja anaitwa BM na marehemu Mark
Eh. Mm.
Mark Maliki, Mark
Malik.
Mm.
Yeah.
Tubi.
Mtoto wa marehemu.
Ilikuwa kwenye albamu yangu ya P ya tatu.
Mm.
Kuna huo, yeah, ambayo ina mtikisiko pia.
Mtikisiko.
Mm.
Album za mwanzo kabisa hizo.
Yeah.
Huo wimbo upo. Karibu sana bwana.
Yeah, way back. Ah, na kuna ngoma yako ile ya Asu huwa naisikia mpaka leo, ipo kwenye playlist yangu ile.
Yeah.
Yeah.
Au sio?
Na misambano ile.
Old school sana Idi Desire.
Eh.
Karibu sana. Leo uliniambia ulikuwa studio leo.
Nilikuwa studio kwa Kisepi, studio ya Kinasa hiyo ya Maalim Nashi. Pale kuna maproducer tofauti tofauti, ila Kisepi ndo huwa anafanya naye sana mara nyingi.
Okay.
Ila kuna Pala pale yupo.
Pala Midundo.
Pala Midundo, yeah.
Yuko pale na
Pala Midundo na Kise P ni kama Kulwa na Doto hivi.
Way back wako pamoja.
Bwana, tunajaribu kuangalia sanaa yetu, je, ni rafiki kwa walemavu? Najua mlemavu si unaweza kuwa umezaliwa uko kamili kama ambavyo alizaliwa Idi Desire,
Yeah.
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 lakini baada ya hapo amekosa uwezo wa kuona.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi wanaamini hata mimi mwenyewe naweza nikawa mlemavu muda wowote Mungu akiamua.
Anytime. Yeah. Of course.
Yeah.
Tuna Zungu Snay, yeye ni mlemavu wa ngozi
Yeah.
Ndio.
na tumeshakuwa naye mara mbili tatu, ila Zungu ukikutana naye ni mnyamwezi kuliko ambao hata wengine.
Yeah.
Yaani kuliko hata mimi.
Yeah, yani Zungu mnyamwezi.
Umeelewa? Sio unasemaje sijui mnaelewa?
Zungu, karibu tena.
Asante sana, shukrani sana.
Ulikuja siku ya michana tukuweza kupiga stori hizi tunazozipiga.
Yeah, sure kweli.
Zungu, imewahi kukutokea labda watu wakakunyanyapaa, iwe ni studio, iwe kwenye shows, iwe mtaani, kwa jinsi ambavyo ulivyo?
Yeah. Hiyo kiukweli huwa inatokea sana. Kila tuseme sehemu kubwa ya maisha yangu niko hivyo, kwa sababu kwenye sanaa nakutana na watu tofauti, na ambao katika hao watu tofauti kila mtu ana mtazamo wake pengine.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Umeona? Kwa mtu sometimes hata inakuaga shida kumuelezea mimi mtu kwamba nafanya mziki.
Mm.
Unaweza kumwambia mtu bwana mimi nafanya mziki. Mziki gani? Hip hop. Yaani wewe dogo hivi unafanya hip hop, wewe uko hivi, sio nini na nini. Mdogo mara yani sometimes unaweza unakutana na comment ambazo pengine mtu ambaye ana roho nyepesi anaweza akakata tamaa asiendelee tena kufanya hicho kitu, au labda unaweza ukafikiria, kwa nini sasa nimezaliwa hivi, imekwaje? Why, kwa nini? Umeona? Au labda pengine unaweza kaenda labda studio tuseme, alafu unafika studio unakuta watu sasa wale, dogo vipi huyu? Huyu vipi? Yaani kila mtu sasa anakuwa sasa, kama anakushangaa vipi huyu dogo, vipi?
Kama nakushangaa hivi na
Mm.
Vimekwaje? Vipi? Mara ukakaa, unaweza ukakaa sehemu ukatoka kakaa pengine.
Kama watu wanakutenga hivi.
Yani kuna mazingira fulani huwa yanatengenezwaga ambayo pengine sio mazuri.
Mm.
Yani kwa kiukweli sio mazuri, lakini kwa mtu kama mimi huwaga napotezeaga hivyo vitu, huwaga siwekagi kichwani.
Mm.
Ndio maana nikasema sasa mwanangu Zungu si hip hop sana.
Yani mimi
Sasa mtu anakuletea hip hop una mchana unaambia wewe unachokifanya ni kama una dhulumu haki yangu mimi ya msingi kabisa. Unaelewa? Na unaweza kumpa hata na freestyle pale pale.
yeah, mimi huwa mfano kama ikitokea nimeenda labda sehemu studio au nini ikatokea hiyo issue, mimi huwa naangalia na mtu mwenyewe alionifanyia hivyo ni nani, mtu mwenyewe namuhitaji, bado ninamuhitaji awepo kwenye cycle yangu. Lakini kama simuhitaji awepo kwenye cycle yangu, hata hana faida yoyote kwangu, alafu ananidharau, huwaga nampotezea.
Mm.
Tena ikiwezekana naweza kama labda ikatokea labda mshikaji wako, wewe si mwanangu, ikatokea labda mwanao kafanya miayusho, ndio huwa nakuchana nakwambia bwana, oya mwanao kazingua kitu fulani kitu fulani, lakini nini wewe utaona mwenyewe. Kama ni mwanao, ukiamua kumchana ukweli mchane, ukiamua kumkaushia mkaushie, lakini mimi simuhitaji.
Yeah.
Mm.
Yaani mimi bwana sitaki tena mazoea naye, sitaki ushikaji naye, sitaki urafiki naye. Kwa sababu mimi huwezi amini, mtaani kwangu kwenyewe, mtaani kwangu nakubalika na mtaa mzima, lakini watu ambao naweza nikapiga nikakaa nao chini nikaongea nao hawafiki 20.
Kweli?
Haki ya Mungu, watu ambao naweza nikakaa nao nikaongea nao hawafiki 20. Hiyo ni kwa nini? Kwa sababu unaweza ukakaa na mtu mkaongea mkaongea, lakini ukatoka akaanza, yule dogo naye zungu tu afa anajifanya hivi. Yani kuna kuaga kuna zile comments ambazo
Negative yani.
negative comment ambazo pengine ukizifikiria sana zinaweza ukamkufuru hata Mungu. Sasa kwa nini Mungu kanizaa hivi, watu napita, unajua mtu
Labda hapo hapo hapo. Una ndugu zako na wenyewe wako kama wewe ama ni wewe tuko hivi?
ndio. Bana, mimi kwenye ukoo wetu ukianza kufuatilia kwa upande wa mama mpaka wa baba, niko peke yangu
Mm. Mm. Uko peke yako hivi?
kote, yani mpaka watoto waliokuwa nao hakuna, niko peke yangu.
Mm.
Yani kuanzia upande wa baba ukifuata, yani baba si ba mdogo, ba mkubwa, watoto wa ba mdogo, watoto wa ba mkubwa, watoto wajukuu wa ba mdogo, wajukuu wa ba mkubwa, wote hakuna ambaye amezaliwa na albinism, ni mimi peke yangu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Bwana, tuko live YouTube hivi sasa, unaweza ukatuangalia live, lakini tuko na Zungu Snay na Idi Desire.
Yeah.
Kila mtu yuko kivyake, au sio?
Yeah.
Kabisa, kabisa.
Yuko kivyake. Zungu Snay anatokea Salasala, Idi Desire anatokea TMK Temeke.
Yeah.
Idi Desire.
Yeah.
Uliniambia leo mchana ulikuwa uko studio na natamani kujua mistari unatungaje na wewe hauoni? Mistari unatungaje? Yaani hata jana nimekuwa nikiona yani natuma message unawezaje kusoma? Unawezaje kujua hii ni sehemu ya kutuma voice note? Unawezaje? Yaani unawezaje wezaje na hata mashairi yako unaandikaje? Na je, ukiwa studio watu wanakunyanyapaa kama ambavyo Zungu Snare wanamfanyia?
Nianze na hilo swali la mwisho hilo.
Ndio.
Kunyanyapaa kwa moja kwa moja mimi sijaona kwa studio. Nimeenda studio yangu kubwa ya kwanza Classic Sound. Mona Gangster. Yule jamaa rasta sana. Yaani nafikiri kwa sababu anakaa maeneo ambayo watu kama sisi anatuonaona sana pale Manyanya pale. Yani kwa pale mimi sikuona chochote. Nikaenda kule kwa mabisho sasa kule Tongwe. Mada kama alisikia huko hivyo hivyo. Kule fresh tu japo siku ya kwanza hivi kwenda unajua mimi mtoto wa Temeke sasa kule tena. Alafu studio yake ile kubwa watu wengi nini washikaji kibao. Kwa mara ya kwanza kidogo nilikuwa najisikia kama namna gani, lakini baadaye wakawa wananichukulia poa tu, yani nilikuwa tuna enjoy sana. Nimeenda sana Tongwe miaka 2018 19. So mimi kunyanyapaa moja kwa moja sijaona. Ya, kwa studio ambazo nimetembelea hizo. Ila kwa siku ya kwanza, yani ile for the first time ndo unaenda. Yani kuna hali fulani inaweza ikawepo.
Na ikitokea labda show zinafanyika zile sijui za Kem sijui wapi, alafu natamani na ukaonyesha kipaji chako.
Na wewe uka showcase.
Hapo sasa ndio picha inapoanza. Sasa mimi sijawahi kujitoa mwanga hizo vitu.
Hujawahi.
Nimefanyaga show moja. Show nyingi nimefanya kishule shule. Ila kuna moja ilikuwa Leaders Club, washikaji zangu ndo walikuwa na show, kwa hiyo wakaniita. Ile kupanda kuongeza wingi tu stage nini. Tulipokelewa vizuri, ilikuwa uzinduzi wa Twanga ile 2010 na kipindi kile alipokuja Rick Ross Tanzania ile.
Na unajuaje kama mmepokelewa vizuri?
Ya shangwe nini afu maokoto nini tumetunza sana. Japo ngoma nyeri ilikuwa mbovu.
Eba
Turudi kwanza.
Sasa nije kwa swali la msingi lile.
Yes, swali la msingi.
Mimi sasa hivi natengeneza EP. Ya, na ina nyimbo 8. Ina nyimbo ilikuwa ilibidi iwe na nyimbo 8. Lakini kuna mshaji wangu mmoja naye haoni. Ni DJ. Kuna siku tunaweza tukaongea siku sogi nikamleta hapa. Ni DJ kabisa mwamba.
Ni DJ.
Afu haoni.
Afu haoni, anasoma hapo UDSM hapo. Mwaka wa 3 sasa hivi.
Maana kumbe washikaji zangu wapo kabisa yani.
Yeah.
Sasa huyo mwamba baada ya kusikiza mangoma yangu sasa unajua DJ. Akamwambia bwana mangoma hip hop mengi bwana. Hebu hauwezi kuweka na dude moja la club mimi niwe nalicheza cheza huko na nini. Yeah, kwa hiyo ikabidi sasa niongeze hiyo nikawa bonus track ngoma fulani kama raga hivi, lakini mimi nimerap. Ndio nilikuwa naimalizia leo. Samahani, nilikuwa naimalizia leo kwa Kise. Kwa hiyo ikishakamilika hiyo nani itakuwa ya 9.
Okay.
Baada ya hapo tutakuja hapa hapa kuomba interview tutangaze hiyo EP inaitwa Jicho la Tatu.
Okay, kwa hiyo mistari unatungaje?
Jicho la tatu.
Mistari mimi bwana hapo kidogo labda unipe time kama dakika 2.
Sawa.
Kwanza kuna maandishi special ya watu wasioona. Yanaitwa nukta nundu au kwa kitaalamu yanaitwa braille. Kwa sababu wazungu wameturahisishia mambo, wewe utaenda ku Google mwenyewe wewe uone hiyo braille ikoje huko. Ila hayo maandishi hayo ndo communication sasa ya mtu asiona na mtu mwingine yeyote. Hiyo ndo inakufanya uweze kusoma. Mimi mwenyewe hapa nimesoma kiasi fulani. Nimemaliza UDSM 2015.
Safi.
Na bachelor. Kwa hiyo hiyo inakuwezesha kusoma, inakuwezesha kufanya kuandika ma lyrics, kuandika vitu vyote.
Safi sana.
Ila maandishi yenyewe yanakuwa wewe ndio unayoyafahamu kwa sababu ni ya kupapasa. Yaani karatasi inakuwa kama imetobolewa hivi. Kama unakuwa na bikali afu unatoboa karatasi kuna zile alama zinatoka zile. Ila sasa kuna mashine maalum ndio inatoa hizo hizo.
Inakuwa kama vinini.
Sasa ukisoma kwa vidole unapapasa hivi kwa sababu unajua mtu asiona ili ajue kitu lazima ashike. Kama hapa nikishika najua hii meza hii. Nikishika hii najua headphone. Kwa hiyo hata hizo maandishi zimewekwa kwa mtindo huo kwamba unaweza kupapasa. A unakuta ina umbo lake, B ina umbo lake. Kwa hiyo ndio inakufanya uweze kwenda shule, uweze kufanya na mishe nyingine, uweze hata kuajiriwa. Ila sasa ukishakuwa umezoea, umemaster hayo maandishi hayo, unatengenezewa mazingira ya kufahamu device hizi ambazo nyinyi mnazitumia kama laptop, simu. Hizo lazima na zenyewe uzifahamu kwa sababu unaweza ukakaa kwenye mazingira ambayo hamna mtu anajua braille yako kuisoma hiyo.
Sasa inabidi ujue na devices nyingine. Sasa mimi nikitaka kucommunicate na Sogi naweza tu, naweza nikamtumia email, nikamtumia message. Kwa sababu sasa huko kwenye device huko ameongeza kitu kinaitwa screen reader au accessibility.
Ndio.
Hiyo ambayo ndio inakuwa inasoma kwenye screen yako, whether ni laptop. Hii laptop yako unaweza tukainstall kitu hapo kinaitwa screen reader. Basi utakuta yote haya ambayo yapo kwenye laptop yanasoma mafaili nini kila kitu. Na hata kwenye simu iko hivyo. Kwa hiyo hapo ndo tunaweza tukacommunicate sasa na watu wengine duniani.
Okay.
Ila mimi laptop nilijifunzia nilipofika university.
Okay.
Kulikuwa na sponsors walikuja pale wakasema watu tunataka wasiona wajifunze bwana, siku hizi wanaweza kutumia hivi vitu. Nikapewa short course kama ya 2 weeks. Kwa hiyo ikawa imeniwezesha hivyo kufanya hayo. Kwa hiyo ila sasa mimi mistari kwa sababu yale maandishi yetu ya Braille vifaa vyake vina gharama, mara nyingi unavikuta tu shule, nyumbani hauna. Yani shule tu, mfano mimi primary ndio nilikuwa navikuta kule shuleni, nikienda nikirudi nyumbani sina tena. Kwa sababu kwanza hauwezi kubeba au pia zina gharama. Kwa hiyo nilichokuwa nafanya mimi kipindi naanza kujifunza muziki nilikuwa na siandiki mashairi. Kwa sababu vifaa vyenyewe mpaka nivikute shule sasa. Na ukifika shule huwezi tena kuandika mashairi, mambo ya shule tena. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikipata idea naandika, yani siandiki na freestyle kichwani kwangu mwenyewe. Nikisha freestyle huko huko na edit mstari unautoa au unauweka huko huko kichwani kwa kichwani nafanya hivyo vitu. Huko najitengenezea instrument labda kwa mikono na piga labda meza au nini. Kwa hiyo natengeneza baadhi zangu mpaka 16. Na kwa sababu sisi tuna uwezo mkubwa wa kukariri. Nikijipigia hiyo freestyle kama mara tatu mara nne huko huko na edit mistari mpaka napata yenyewe kabisa nayoitaka.
Okay.
Kwa siku hiyo hiyo napata verse na nakishaikariri na naweza nikaachana hapo hapo.
Bana EP ujue ina
Lakini siku hizi sasa ndio ana hivyo vitendea kazi.
Ila siku hizi sasa na tablet na nini. Ila sasa kichwa kishazoea. Yaani mimi ukinipa sasa hapa tablet nianze kuandika lyrics haziji kwa sababu kichwa kishazoea kutunga kwa mtindo huo.
Kuna mengi ya kizushi pia nitamuuliza Eddie Desire.
Yeah, of course. Na na kifamilia uzuri uko vizuri.
mimi yani sijui Kifamilia uko vizuri.
Mimi nataka nijue.
Yaani mimi natamani tu kujua Eddie Desire.
Mbona unatamani vingi?
Nimekuachia maana najua ndio hilo hilo. Twende hapo.
Hapana, mimi nataka kujua mpo kwa uzoefu wako. Umekuwa kwenye game kwa muda mrefu. Unafikiri game au nchi kwa ujumla ina favor mazingira ya watu ambao ni walemavu lakini wana talent kama hizi kuweza wao kusurvive na kuweza kufanya vitu vyao ama shughuli zao kama za watu wengine ama wasanii wengine au nyinyi mpaka mlipofikia time hii?
Mimi nadhani kwa sababu naona hapa kwenye line yuko DJ Snox.
Okay.
DJ Snox yeye ni msanii mkongwe kutoka kundi la Mabaga Fresh.
Yeah.
Yeye pia ni mlemavu.
Yeah.
Yeye na mwenzake JB mkuu wa majaji.
Yeah.
So DJ Snox, tuambie kwanza wadau nadhani wanawachukuliaje nyinyi walemavu ambao mpo kwenye industry? Watu wanawachukuliaje?
Unajua anaweza akatokea mtu mwenye ulemavu akasema anafanya sanaa ya aina fulani, yani labda anafanya hip hop au anaimba nini, umeona? Lakini unakuta ile jamii au wale watu waliowafuata labda wa studio hivi au mapromota, yani kutokana na alivyo tu wanaweza wasifikirie kama ana kitu, yani wakaambia bwana hapa labda sasa hivi tumesitisha kurekodi au jambo lolote la kumfanya yani ile asifanye ile sanaa yake kiumakini yani. Lakini zamani sisi tulipata bahati hiyo kwamba tulikuwa tunakubalika sehemu yoyote ile. Kwamba tukienda hata studio tukiomba nini tunaweza tukaambia bwana toeni mchango kiasi kadhaa tu, tunafanya kazi watu wanazikubali. Lakini sisi ilitokana na kwamba sisi wenyewe tulianza kujitangaza sana kwenye concept zile kipindi kile za shule zile jike ute sijui ukienda huku na nini Kinokleni huku Tanzania, ilikuwa tukisikia concept tu zile sisi tunaenda. Kwa hiyo watu wengi walitufahamu mle, ikawa rahisi kupata msaada kwa sababu watu walikuwa washatujua. Lakini kwa sasa hivi unajua walemavu wengi yani wao wanakuwa wanaenda moja kwa moja bila kuonyesha kile kipaji kwanza, ndio maana wanapata ugumu sana.
Sawa, lakini tunatamani kujua pia Snox, ni changamoto gani labda nyinyi kama Mabaga Fresh mmewahi kukutana nayo kabla?
Tukiwa Kwenye harakati zetu za kimuziki hatukuwahi kupata tukio lolote gumu. Kwamba tulikuwa tunafanya muziki fresh. Yaani isipokuwa tu sasa hivi changamoto, ukipeleka ngoma watu hawazichezi. Yaani wanakuambia tunazipiga ngoma kali, lakini ukigeuka nayo imekuwa kapuni. Unajua sometimes tunaona kama hivyo kwa sababu hata mtu unaweza ukaenda ukamwambia bwana basi tunahitaji tusimamie, lakini mtu anakuwa anahofia, yani sijui anaogopa kwa sababu mababa wetu ni wakongwe, kwa hiyo anahisi kwamba labda tutakuwa tunamkomalia sana, labda show kwenye asilimia tunaweza tukamganda sana, labda tukachukua kitu kiasi kadhaa. Kumbe ni makubaliano ambayo tutakuwa tumeandikiana, tunafanya kazi, lakini yani sasa hivi tunahisi kama kutokana na hali hiyo ya ulemavu ndio maana wanafanya hivyo.
Yeah.
Sawa, lakini wewe sasa unadhani nini kifanyike ili kuweka usawa? Tukirudi kwenye mada yetu ambayo tunazungumza kwamba je, tunadhani kwamba hii game iko fair kwa watu wote, yani hadi walemavu na wenyewe tunaangalia kwa jicho ambalo tunaangalia wengine, nini kifanyike?
Kwa watu wote?
Mimi nafikiri wangefanya kitu kimoja, yani mtu anapoonyesha kipaji chake, hasa ni mtu mwenye ulemavu, mimi nafikiri angepewa umuhimu zaidi. Unaona, kwa mfano usimuona mfano rais hawa Tembo Warriors, walemavu ambao wanacheza mpira wa miguu wamefika bado, wamefika mpaka kombe la dunia huko bwana, robo finali. Umeona, lakini kwa mfano kama sisi ilikuwa ni alama kubwa sana kwa kibongo kuitangaza Tanzania kwamba hawa watu wanatokea sehemu fulani. Nakumbuka kuna kundi moja liko Jamaica inaitwa Sea Vibration vile. Wale ni walemavu ambao wamefanya muziki ambao umepelekwa dunia nzima. Kwa hiyo na sisi wangetumia kama hicho kuchukua muziki wetu kututangaza, yani hata kwenye baadhi ya hizi nani za serikali tukafanya nao, nafikiri wangetutangaza na tungekaa sehemu nzuri. Umeona, zinaweza zikatokea show hizi ambazo siku labda ya walemavu duniani ile Desemba 3 sijui ile, usikute kwamba tunaitwa sisi kama mababa. Kwa hiyo unakuta yani bado kuna vitu ambavyo tunahisi walemavu wanatengwa kwenye mambo.
Yeah.
Sawa. DJ Snox huyo hapo kutoka Mabaga Fresh.
Mabaga Fresh, yeah.
Amezungumza mengi mazuri na tumemsikia kwa masikio yetu yote. Naomba tuende kwenye break fupi alafu tukirudi tunaendelea na mjadala hapa ambao tuko nao, na tuko na Zungu Snay upande wangu wa kushoto, upande wangu wa kulia tuko na msomi.
Ndio.
Kaniongezea kitu kingine.
Ni msomi.
Anaitwa Idi Desire.
Yeah, kutoka UDSM.
Umenisoma?
Alni.
2015 pale kapita yeye jamaa.
Yeah.
Sasa na nimependa jinsi ambavyo anaandika mashairi. Nitarudi pia kwa Snay. Yaani unajua kwa albinism kuna muda pia na wenyewe kuona Inakuwa ni shida.
inakuwa tabu. Yeah.
Umenisoma sijui. Na rafiki yangu anaitwa Henry Mdim, naye yuko hivi. Nilikuwa namuona, yani kuna time yani anaweza kukupa simu umsomee hata message nyingine labda ni siri.
Yeah.
Umenielewa sijui.
Anakuambia soma lakini usizingatie.
Usizingatie. Vitu kama hivyo, au sio? Tumekuwa blessed na ngoma moja la kimahaba hivi.
Me love.
Ili ngoma bwana.
Yeah.
Direct inaonyesha Idi Desire.
Yeah.
Amemwimbia shemeji.
Yes.
Yani
hii imekwenda kwa mubibi.
Hii umemwimbia shemeji Idi Desire. Mimi natamani kujua shemeji ulimjuaje?
Yeah,
Maana na hizi sifa unazompa pia tunatamani, maana kwenye kusoma una jinsi ambavyo unasoma.
Yeah.
Je, sasa kumpa hizi sifa shemeji zote hizi nyingine si za kawaida sana. Hem, tuelezee kidogo hapo. Shemeji ulikutana naye wapi? Ndio chuo au wapi?
Mtaani tu.
Mtaani. Ilikuwaje? Tusikie bana, hata dakika moja tu.
Sababu mimi mwenyewe ujanja wangu wote. Sijawahi kupata toto kama lako wako.
Bwana.
Bonge la toto.
Unajua ilikuwa kama nani tu. Kama accidentally tu. Na nashuka kwa mimi, unajua pamoja na disability nilionayo huwa napanda daladala tu, yani nasafiri hata peke yangu tu yani. Naweza nikatoka tu nyumbani, mtu akanisindikiza stendi. Aka bwana gari ndio hiyo hapo hiyo, unaenda wapi gari yako? Nikishapanda anaondoka zake mtu. Uko mbele nikishuka najua mimi nafanyaje tena. Ya whether kama nachukua bodaboda au kama nashuka tu namdaka mtu wote bwana, hebu nivushe hapo na nini. Sasa yeye nilikutana naye kwenye mishe zangu. Kwa sababu mimi kuna mahali napiga kazi ya mwajiri wa serikali by the way. Ila kwa leo sitotaja ni wapi.
Yeah.
Sasa natoka juu nashuka maeneo ya Tandika, kipindi hicho nakaa home kabisa. Mimi kwetu kabisa nilipozaliwa Yombo, Yombo Ndovya.
Safi.
Ile road kama unaelekea Buza ile. Sasa nashuka Tandika kipindi hicho magari ya Buza yapo, kwa sababu magari ya Buza yameanza miaka hii ya 2010 kuna ngapi. Kwa hiyo alikuwa tayari hapo. Yaani niliamua tu kushuka Tandika. Kuna zagazaga nilikuwa naenda kutafuta pale. Unajua Tandika tena kila kitu pale.
Tena nakumbuka nilienda sijui kuingiza nyimbo, sijui kununua CD, kitu kama hicho. Kwenye meza zile za barabara, road, ukishuka tu unakuta vimeza. Kwa hiyo nimeshuka, ile basi ilikuwa ya Muhimbili. Kumbe na yeye yumo mule, anatoka kwenye mishe zake. Sasa kwenye kushuka si mnashuka watu wengi. Sasa mimi nataka nimdake mtu pale nimwambie bwana hebu nitafutie hapa meza fulani unauza vitu fulani hapa. Sababu meza ziko pale road tutandika. Kwa hiyo sasa sisi wenyewe wasiona tuna mbinu zetu, tunajua jinsi ya kuwavaa watu. Unaweza kumvaa huyo akakuchomolea.
Kumbe kuna mbinu.
Mwingine anaweza kumuita akachomoa akalala mbele, lakini katika watu wawili watatu kuna mmoja atakuelewa, atakusikiliza. Sasa mimi mtu wa kwanza kumpoint ndio yeye huyo huyo. Nikamdaka mkono, nikamwambia dada samahani bwana. Tena mara nyingi hatusemangi dada, maana unaweza kuita dada kumbe ni kaka. Nasikia tu oh Swaiba samahani kidogo Swaiba. Hiyo ni general yoyote. Unaweza kuita kaka.
Zungu najifanya wewe mjanja, sasa umesikia mjanja.
Hizo ndo technique. Kwa mtu dada kumbe baba akakwambia jamaa vipi sielewi.
Ukachezea na makofi bure.
Unaanza na Swaiba.
Swaiba Swaiba vipi bwana? Sasa hapa Dar es Salaam watu wanaelewa, katika watu watatu atakupangusa mmoja mmoja atakuelewa tu. Sasa mdaka yeye akakubali moja kwa moja. Japokuwa hajawahi kuwa karibu na mtu asiona hata mara moja, baadaye aliponiambia. Akaniambia basi, nikamwambia bwana hapa nataka hiki kitu fulani, akasema twende. Tena kwa bahati mbaya tulizunguka kweli hatujapata. Sasa mimi hapo sikuwa na mawazo kwamba eti awe ndo mtu wangu yani. Mimi niona kama raia mwingine tu ananisaidia tu. Ila sasa kipindi tunatembea, kwa sababu siku hiyo alivaa suruali hivi na mwenyewe umemwona jinsi alivyo. Sasa the way tunatembea sina mgusa gusa. Kwa hiyo nikaona mbona hizi shape kama anazipendaje. Kwa hiyo mimi nikajaribu.
Oya Idi kama anatuzidi swaga hivi wote.
Bwana
Kwa mimi nikajaribu tu, sio kama nilikuwa najua kama naweza ngampata, kwa sababu najua sisi wasiona mtu mara ya kwanza hawezi akakukubali. Yaani hiyo tunajua tu hiyo kabisa. Kwa hiyo mimi nikamwomba bwana, naomba simu yako bwana, wewe dada una roho nzuri sana wewe ujue. Kwa hiyo wameshuka wengi, lakini wewe unaona bwana anza kumpamba hivyo. Kwa hiyo akanipa kwa namba, lakini bila kujua sasa namba nampa huyu ana simu sasa huyu. Na mimi sikutaka kutoa simu sababu utaandika watu ni wengi, ningetoa simu ingekuwa michoro. Wangeona yule jamaa wanapeana namba vipi? Alafu mwenyewe unakushangaa tena mtu atakushangaa. Kwa hiyo nikakataa ile kushangaliwa. Nikamwambia taja tu mimi nakariri. Sababu mimi na uwezo pia wa kukariri. Akataja tu, akajua huyu bwana hawezi kukariri. Kwanza angalia na simu huyu jamaa. Kwa hiyo akataja tu basi. Nikapanda gari nikaenda zangu Buza, nikashuka Dovya, niko zangu kwenye mgahawa nakula, sasa naipiga ile namba ile. Tena kwa ili kumzingua kama mimi ni fundi sikupiga, nikatuma message. Unajua lazima ashangae.
Kwamba mtu aoni katumaje hii?
Lazima ashangae hiyo. Kwa hiyo kweli lazima atakuwa alionyesha hata mashosti zake. La leo nimekutana na mtu aone hapa tu message hapa hii du.
Hapo lazima uonekane kwamba wewe unajifanya uoni, kumbe
Uoni.
Jamaa anaona nini yule kule.
unaona.
Bwana shemeji, wewe ulikuwa unajua kama jamaa haoni kweli?
Kwa hiyo urafiki kuanzia hapo.
Kwa sababu shemeji inabidi utuambie, yani
Shemeji tuambie, sogelee hiyo mic kweli.
ulijua kama kweli jamaa
Ulijua kweli haoni huyu kweli?
Kwa mara ya kwanza nilijua labda anaona kwa mbali.
Ulijua naona kwa mbali.
Kwa mbali.
Kwa hiyo ukaanza urafiki tu, yani hapo sio mapenzi tena. Kwa hiyo urafiki mpaka mwezi, miezi miwili mitatu. Kwa mbele tena kuendelea mambo ya kuapproachiana. Kwa sababu tayari kashanijua mimi sioni na nishamwambia kabisa. Unajua kitu cha kwanza huwa uwe muwazi. Usidanganye. Yaani mtu ambaye ana tatizo lolote la disability, kitu cha kwanza huwa anasema. Mimi bwana mimi sioni ujue. Yaani hiyo inakudefend baadaye. Kwa hiyo kama atakuelewa anaelewe, kama unielewi basi pita hivyo tu. Kwa usidanganye. Kwa hiyo mimi nikamweleza ukweli. Kwa hiyo baadaye akaelewa, jamaa kumbe haoni, jamaa anafanya kazi, jamaa kumbe amesoma.
Hatari sana.
Kwa hiyo katika ule urafiki tunaongea mengi sasa. Kwa hiyo ile inamjenga, inaingia kichwani hadi anasahau kama huyu haoni sasa. Huyu mtu kama wengine. Ukija kumapproach hapo lazima ajae.
Mbona nilikuuliza swali kuhusiana na mazingira.
Mazingira.
Ya wasanii ambao ni walemavu. Wasanii tunagusa kwenye engo zote, au sio?
Zote.
Wasanii ambao ni walemavu, je, mazingira ya namna ambavyo game ilivyo ama nchi yetu ilivyo inawaruhusu hao kuweza kuendelea kufanya mitikasi yao bila kuwa disturbed kwa namna yoyote?
Da, ni ngumu sana.
Yani ni ngumu. Yani I can imagine unaenda kwenye show, let's say tumewahi kwenda kwenye show moja na kina Juma Nature zamani sana. CCM Kirumba pale Mwanza ilitokea bonge moja ya vurugu. Gari imepigwa pigwa sana mawe. Alafu tuko na mabaga fresh. Sasa you can imagine mimi na miguu yangu miwili na niko fiti, naweza nikakimbia nikajibanza, wale inakuwaje? Lakini wakati huo huo unamwaza mtu kama Zungu Snay yupo kwenye stage ambayo ina mataa yale ambayo yanamzingua, ni night yanamzingua.
Afu ni night kali.
Sure.
Umenielewa sijui? Kama Zungu Snay tu usiku ana enjoy, lakini mchana
Kwake sio mazingira.
Kwake inakuwa si
Alafu unakuta ni show imepigwa Mwembe Yanga hiyo mchana jua kali.
Kwa hiyo tunajaribu tu kuangalia na unaona kabisa kwamba mazingira kiukweli kabisa si rafiki. Si rafiki, na sidhani kwa wenzetu sijui wanafanyaje, lakini kibongobongo bado sana.
Bado. Kuna ile kauli wanasemaga au kwa sababu wewe mlemavu, yani wana assume kwamba nyinyi kuna baadhi ya vitu huwa mna force kwa sababu mnataka kutumia advantage ya nyie kuwa walemavu. Kuna huo ukweli na hizo shutuma mshaikutana nazo? Maana hizo naziita shutuma.
Mimi sasa kwa nani? Ila kwa mimi kwanza mtu mwenye ulemavu lazima ujijue wewe ni special. Kwamba wewe chochote kwako kinakuwa mara mbili ya mtu wa kawaida. Chochote yani. Sio tu muziki. Yaani hapa leo kwa sababu tunazungumzia muziki, lakini tungekuja kuzungumzia masuala ya ajira hapa, ingekuwa issue ni hii, watu walemavu kuajiriwa kazi. Tukizungumzia biashara hapa tungekuwa tunazungumzia masuala ya ujasiriamali, si biashara. Kesi ingekuwa hii. Kwa hiyo wewe mtu mwenye ulemavu, kwanza kitu cha kwanza ujijue kwamba wewe una hiyo special hiyo, kwamba kama ni changamoto ya mtu wa kawaida wewe kwako ni mara mbili. Kama ni chochote yani kinakuwa mara mbili. Kuna mtu mwingine anasema hata matokeo, mfano mtu asiyeona au mlemavu wote amepata mtihani B, basi hiyo B ya jinsi alivyoitafuta yeye, hiyo ni sawa sawa na A tu. Huwezi kuzingatia yani jinsi alivyoitafuta yeye. Kwa sasa ukishajijua ni hivyo, kitu cha kwanza kama unafanya jambo lako usitumie sana eti kuzungumzia ulemavu wako. Kwa mfano, hapo nimepiga wimbo hapo, amepiga Sogi hapo Me Love. Hamna lyrics hata moja nimezungumzia. Mimi sioni lakini unanipenda. Yaani ukifanya hivyo ina maana utatafuta sympathy ya watu wa kuhurumia wa upende wimbo kwa sababu tu uone. Ya, kwa hiyo kitu cha kwanza tusitumie sana hiyo defensive mechanism ya mimi bwana si mlemavu kwa nini? Ila kwenye haki yako sawa, dai haki zako, ila usiiweke hiyo kwenye kile unachokifanya kama ni biashara. Yaani mtu aje kujua baadaye kashanunua ndo kumbe jamaa aone. Mfano kama Sogi, mimi sikutaka ajue kama sioni, sasa kwa sababu alitaka story.
Hapo alikuwa mbishi.
Alikuwa anataka story kwamba uzungumzie kitu ambacho wewe una nani. Lakini ingekuwa tu angesema bwana tuma ngoma tu. Mimi nisingemwambia kama sioni, angenikuta hapa hapa studio ndo siku. Ah, yule jamaa kumbe uone umefikaje sasa?
Ungemsurprise.
Ene tunaye Madam Sophie. Yeye Madam Sophie anaitwa Sophie Mbeyela.
Ndio.
Yeye ana taasisi ambayo inadili na watu kama nyinyi, lakini amekuwa ni mwanaharakati wa kutafuta haki zenu na kujaribu kuangalia vitu vinaenda. Madam Sophie, karibu sana kwenye The Industry. Tunaomba tuambie uelewa wako kuhusiana na walemavu kupewa nafasi kwenye tasnia yetu ya burudani ya sanaa. Una lipi la kuzungumza?
Kwa jina naitwa Sofia Mbeyela au Madam Sophie, ni mkurugenzi wa taasisi ya Peace Life for Persons with Disability Foundation. Kwa upande wa kundi la watu wenye ulemavu, hasa upande wa wasanii katika nchi yetu ya Tanzania, kwa mtizamo wangu mimi ninachokiona ni kwamba bado fursa kwao haijawa kubwa sana kama vile ambavyo sisi au wao wenyewe ambao pia wako kwenye hilo kundi la uigizaji au labda la wasanii wanatamani iweze kuwafikia. Kikubwa ambacho tunakiona ni kwamba wa jamii kuto kukubaliana na uwezo ambao mtu mwenye ulemavu anao, na imekuwa ni kwamba ni changamoto kubwa, kwa sababu wakati mwingine anaweza tu akaangalia hali ya ulemavu wake, lakini asiangalie uwezo wake alionao katika labda katika uimbaji au labda katika uigizaji. Kwa hiyo haraka haraka anaangalia tu kwamba huyu ana hali ya ulemavu, labda tukimweka kwenye eneo hili, labda kuigiza kwenye upande wa namna fulani, anaweza asifanye vizuri, au tuweke tu tutengeneze filamu yetu iwe inahusu kabisa mtu mwenye disability mwenyewe ndo anaweza akaplay part, lakini Inaweza pia akaicheza wahusika wowote bila kuwa hata uhusika huo wa ulemavu. Kwa hiyo mtu anaangalia tu kuangalia kwamba huyu ni mtu mwenye ulemavu, anaweza asiwe na uwezo huu ambao mimi nautaka, akawa na uwezo labda mtu wa kuact kama mtu mwenye ulemavu tu. Kwa hiyo hiyo inaweza pia ikafanya watu wenye ulemavu katika upande labda wa maigizo wakakosa fursa kubwa, kwa sababu sio vipande vyote vitakuwa vinamhusisha mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Lakini pia kwenye upande labda wa uimbaji na upande labda wa sanaa nyingine, ndio kama ambavyo tumesema mitizamo ya jamii bado haijakaa kwenye uhalisia mzuri wa kuona kwamba mtu mwenye ulemavu na yeye anapaswa apate haki zote kama watu wengine, anapaswa pia aweze kushiriki na kushirikishwa katika kila eneo au katika kila fursa. Kwa hiyo unakuta kulingana na mitizamo iliyokuwepo tangu kipindi cha nyuma cha kuwaacha watu wenye ulemavu nyuma, ndio imeendelea kujengewa hivyo, ini hali kwamba kwa sasa mabadiliko yamekuwepo, lakini ni madogo sana na sio kwenye sekta zote. Na wakati mwingine labda mazingira pia yanaweza yakachangia mtu mwenye ulemavu, hususan kwenye hilo kundi ambalo tunazungumzia la wasanii, anaweza akakosa fursa kulingana na mazingira yaliyopo, kwamba mazingira ya kwetu Tanzania hayana kipaumbele sana kumpa nafasi mtu mwenye ulemavu. Kwa hiyo unakuta labda je mazingira hata yanaenda labda je kufanya rekodi, anaweza labda yakawa ni mbali au wakati mwingine hayafikiki. Kwa hiyo kama yanashindikana kwenye ufikikaji, inakuwa ni ngumu wale waandaaji labda wanaweza akasema hawana bajeti ya kutosha kumsaidia yule mtu akafika pale kwa wakati. Kwa hiyo yote inakuwa bado hayajatoa kipaumbele, kuanzia kwenye bajeti hawajatoa kipaumbele kumsaidia yule mtu akafika ile eneo na akaweza kuonyesha uwezo wake. Lakini anaweza akafika pale, mazingira mengine ana ngazi nyingi sana, au labda pia unakuta ana wheelchair, haijakaa salama kwa yeye kupita. Kwa hiyo mazingira yanaweza kikwazo kwa kufanya vizuri katika hizo nyanja, kwa sababu hata kwenye upande wa sekta nyingine pia inakuwa ni changamoto, hiyo pia ni changamoto. Lakini pia changamoto nyingine ninaweza kuiona ni upande wa watu wenye ulemavu wenyewe. Kuna baadhi wao wenyewe sawa na kipaji, lakini yeye mwenyewe kulingana na jinsi ambavyo amelelewa, labda hajajikubali, anaona kwamba nina hichi kipaji lakini nitaweza kukionyesha vipi watu wakanipokea. Kwa hiyo na yeye mwenyewe tuseme mitizamo yake inakuwa sasa imekaa kwamba kama jamii inaweza kututenga kwa namna hii, au labda mazingira yanakuwa hayanipi fursa zaidi, kwa hiyo hata mimi mwenyewe hata kama nikijitokeza inaweza nisipate nafasi. Kwa hiyo vile pia mitizamo yake inazidi kumrudisha nyuma. Kwa hiyo unakuta pia anaweza akashindwa kufanya vizuri kwenye lile eneo husika. Japokuwa kuna baadhi ambao wapo na wameshawahi kujaribu kufanya vizuri kwa kipindi cha nyuma, lakini baadaye sasa unakuta wanapotea tena, labda sijui wanakosa fursa, labda elimu zaidi inakuwa inashindikana, sijaelewa changamoto inakuwa nini zaidi. Labda pia kama watapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wao, wataelezea uhalisia wao, inaweza ikasaidia zaidi kujua tunaweza kutatua vipi ili changamoto kwa pamoja.
Sawa.
Sawa.
Madam Sophie, kitu ambacho labda ulikuwa umejiunga na sisi umechelewa kidogo, lakini ameshasikika DJ Snox hapa kutoka Mabaga Fresh.
Mabaga Fresh.
Lakini studio tuko na Zungu Snay pamoja na Desire.
Idi Mpoa, mimi nataka nimuulize swali au tumuulize baadaye? Nimuulize.
Unaweza tu.
Bana madam, ningetaka kufahamu kwenye maeneo ambayo wewe unapatikana, maybe ulishawahi kukutana na walemavu ambao unaona kabisa wana talent hawa, wana kitu ambacho wanaweza wakafanya, na wewe ukadusa hivi katika kuhakikisha kwamba unawasaidia kwa namna moja ama nyingine, na then unaweza tukamalizia na ushauri kwa wadau mbalimbali ambao wanakusikiliza.
Kwenye mazingira yangu kabisa, labda kutana, mara nyingi nakutana nao wengine tayari yani wanafanya hizo kazi, wanaimba labda kama Bahati Band ambao tayari wao wamepata nafasi na wanaimba pale. Kuna mtu mwenye ulemavu yupo ambaye anafanya hiyo kazi, anapiga gitaa kinanda I mean. Lakini wengine ambao nakutana nao, mfano labda kuna kikundi cha vijana wenye ulemavu wasioona, wenyewe wana kikundi chao ambacho huwa wanaimba kwenye shughuli mbalimbali zikiwa zinatokea. Kwa hiyo unakuta changamoto ukikaa nao na kuzungumza nao sana, ndio hivyo wanakupa kwamba ni hizo fursa wanazikosa kwa wakati. Lakini kwa sisi kama taasisi, kikubwa ambacho huwa tunajaribu kukifanya, kwanza kusikiliza changamoto zao, lakini na kuanza pia kubadilisha mindset zao wao wenyewe. Lakini pia kuangalia kama endapo na sisi tunapata fursa yoyote inahitaji labda je waimbaji au inahitaji hao wasanii, Tunawaambia na wao waweze kuja kuweza kufanya kazi zao, lakini lengo ni kuweza kutangaza kazi zao kwa watu wengine ili waweze kupata support. Lakini pia tunatumia mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo kwa wale ambao tunakutana nao au labda kwa wengine ambao hatujawahi kukutana nao lakini wanaweza labda je kufahamu kupitia kazi zetu kupitia mitandao ya kijamii tulionayo, tunatumia mitandao yetu kuweza kupromote au kuweza kuwatangaza kwamba wenzetu hawa wanafanya hiki na hiki. Kwa hiyo tunaweka namba zao. Kwa hiyo kwa yoyote yule ambaye atakuwa yuko tayari kwa siku yoyote kwamba anahitaji labda kupatiwa huduma na yeye labda ya uimbaji au labda anafanya maigizo, kwa hiyo labda ana nafasi ambayo anaweza akampa na yeye akafanya hiyo kazi, basi anaweza pia kufanya hiyo kazi. Lakini kikubwa kupitia mitandao tunawaaminisha sana jamii na kuambia kwamba ulemavu si kushindwa na wala ulemavu si kikwazo mtu kufikia ndoto zake. Waweze kuamini uwezo walionao ili kuweza kuwapa nafasi. Na kikubwa ambacho naweza kuwashauri labda jamii kuweza kuamini uwezo wa watu wenye ulemavu bila kuangalia hali ya ulemavu iliyopo, lakini wadau mbalimbali wa sanaa waweze kuwajumuisha watu wenye ulemavu katika michakato yote, kuanzia michakato yote ya awali ambayo wasanii wengine wanajumuishwa, nao pia wajumuishwe na kuonyesha uwezo wao bila kuangalia hali ya ulemavu, kwa sababu na wao wanaweza, na unakuta wakati mwingine hiyo ndio sehemu ambayo inampatia kipato na kuendesha maisha yake. Kwa hiyo akipata hiyo kama ajira inakuwa inamsaidia zaidi. Kwa hiyo tuonyeshe uwezo ili waweze kuona uwezo mkubwa kuliko kuangalia hali ya kwamba huyu mtu hawezi au mazingira yamekuaje. Saa nyingine mazingira yanaweza kawa changamoto, lakini kupitia uwezo alionayo wanaweza wakasaidiana, hayo mazingira yakawa changamoto ikapungua. Kwa hiyo kwa wadau na serikali pia kuweza kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu, sio kuwapa kipaumbele kwa sababu ana ulemavu, kuwapa kipaumbele kwa sababu ana uwezo wa kufanya lile jambo ambalo amedhamiria kulifanya. Kwa hiyo itasaidia zaidi na kufanya wote twende sawa.
Of course.
Sawa. Ni kama muda wetu umeisha kabisa. Natamani kusikia dakika moja moja kutoka kwa Zungu Snay pamoja na Idi Desire. Mnadhani nini kifanyike, na hata kama una kazi zozote mnafanya pia zipromote, ndio nafasi yenyewe hii. Alafu sisi tuweze kuhitimisha tu hapa.
Madam alikuwa anaongea nilikuwa nawaza hapo ubalozi wa mazingira.
Bwana.
Ubalozi wa masuala sijui nini, yani wanapewa watu fulani hivi ambao yani da.
Yeah.
Bunga mwanangu utafanyaje?
Bana, mimi kwa upande wangu mimi naona serikali ingeongeza fursa au wadau wangejitokeza kwa wingi, kwa sababu watu wenye vipaji tupo, na kazi zetu ni nzuri na zinakubalika na kila mtu. Lakini sasa changamoto ni watu kujitolea, labda let's say ni investment, mtu kufanya uwekezaji ili kile nilicho nacho kizidi kukua, kwa sababu sasa hivi mimi nina kitu kidogo, lakini hichi kidogo nimekionyesha kwako wewe umekikubali, tufanyeje ili kiendelee kukua? Wekeza nguvu yako kwangu ili baadaye kikikua, mimi nipate faida na wewe upate faida. Lakini watu kwenye kuwekeza pia inakuwa changamoto. Mimi ningeomba serikali ifanye itupushe hapo kwenye uwekezaji labda, au wajitokeze wadau wa kutupushi. Lakini pia mimi kama Zungu Snay najishughulisha na mambo mengine, kwa sababu kuna bro mmoja anaitwa Upzone ambao studio ya kwanza alikuwa anafanyia kazi Omari Mario. Sasa yule bro Upzone mimi ndo kanikabidhi studio, kwa mimi nilikuwa kama manager pale kwa wasanii wenzangu, ndugu jamaa na marafiki, mjitokeze pale kwenye swala la kurekodi, kufanya video na nini. Studio ipo maeneo ya Tegeta. Na pia tuna account zetu ambazo zipo Instagram huko, ukiingia ukiandika Upzone Music, Upzone Studio, utaiona hapo. Lakini pia mimi nafanya digital service, nikiwa na maana ya kwamba mimi huwa na deal na mitandao. Masuala yote ya mitandao mimi na deal na masuala ya kukuza account, kufanyeje, yani mimi ndo na deal nazo hizo sana, kama mtu account yako imehackiwa imefanyeje, kama kupiga codes hizi nini ufanyeje, mimi ndo na deal nazo sana.
Ndio mishe zako. Mwanao Idi account yake ya Instagram haieleweki.
Yani
Yani watu wameidukua.
Hizo ndo issue zangu, account yako imeibiwa.
Imagine account imedukuliwa.
Bwana, Si umepoteza simu yako, nataka kutrack, nataka kufanyeje?
Ya Idi.
Sijui yani hivyo hizo tracking systems sijui nini hizo
Unamaliza.
Sawa.
Zungu Snay.
Zungu Snay.
Idi Desire, tuna dakika moja mzee wangu.
Yeah, sawa.
Mimi nafikiri serikali na wadau wengine wote waondoe hizo mindset zao tu. Mimi nafikiri ni mindset tu kwamba huyu mtu hawezi huyu. Au huyu mtu huyu akipanda jukwani kweli ataweza kufanya watu wawe na hype, waamke. Yani wawe kwenye hiyo mood. Basi watoe tu hizo negative attitude kwamba inawezekana tu kurekodi mangoma yakaenda na hata show kupiga, yani vyote vinawezekana, wala hamna kitu kinashindikana. Na sisi wenyewe watu wenye ulemavu basi tustiki, yani tusirudi nyuma, yani tusikate tamaa, tusione ambayo mimi ndo mlemavu nini, wewe fanya tu. Kuna siku wataona. Mimi nimefurahia DJ Snox alivyokuwa anasema kwamba wao walikuwa wanapiga sana mashow, ma talent show, manini nini mpaka watu wakawajua. Hivyo ukifanya hivyo watu mara ya kwanza mtu atakushangaa kweli, lakini sasa ukipiga tena ukipiga na tena basi baadaye anakuzoea tu.
Of course.
Lakini pia mimi Instagram yangu bwana imehakiwa. Hata mimi mwenyewe inanisumbua, yani sijui kwa nini, ila kwa sababu Zungu yupo na leo nitachukua mawasiliano yake. Na najua huyu anaongeza hadi viewers huyu, japo hajasema.
Bwana mpwa. Kwa hiyo Tuma tunawafikiaje? Tunawafuata, watatufuata.
Tutawafuata.
Watatufuata.
Samahani kidogo, so cha mwisho kabisa.
Naam.
EP yangu inakuja inaitwa Jicho la Tatu. Itakuwa EP yangu ya kwanza kabisa. Ya, itakuwa na nyimbo 9. Ya, nitakuja hapa kuitangaza na tutarelease hapa pamoja hapa hapa.
Safi.
Ya, mimi
Huyu anasema anaitwa Jongwe Bazenga, anasema niko nasikiliza show live. I say jamaa hapa Idi nimemkubali sana, kila engo kaenea, yuko na maujanja ya kutosha.
Ndio.
Lakini LB anasema acha Mungu aitwe Mungu I say. Na enjoy moment yao ndugu zetu, na shemeji azidi kubarikiwa.
Amina, amina.
Vile.
Shemeji anabarikiwa ndio maana ananenepa.
Jamani, mimi ninachowaomba tusikate tamaa, tuendelee kushikana mikono pia na wengine.
Ndio.
Hii game haina mtu.
Kabisa.
Kama ambavyo tumesema awali ni kwamba yoyote anaweza kawa mlemavu muda wowote Mwenyezi Mungu akipenda.
Yani sisi hapa ndo walemavu wa baadaye, watarajiwa by the way.
Jamani, usiku mwema. DN anafuata hapa.